Naam. Anasema fi sahih, na katika sahihi, an Abi Musa radhiyallahu ta'ala anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Abu Musa radhiyallahu ziwe naye, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mithlu au mathalu ma ba'athani Allahu bihi min alhuda, mfano wa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ba'athani Allahu bihi, yale ambayo Allah amenituma kwayo. Nasema Mtume alayhi salatu wassalam, mfano wa yale ambayo amenituma kwayo Allah subhanahu wa ta'ala, min alhuda wal ilm, katika uongofu na katika elimu. Alhuda kwa maana uongofu katika njia ya sawa, wal ilm pamoja na elimu. Kamathal alghaith alkathir, mfano wake ni kama vile mvua iliyokuwa nyingi. Huu ni mfano Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapenda akiwafundisha masahaba wake, anawatolea mifano ili wamuelewe vizuri. Na huu ndio usulubu wa Qur'an. Ukisoma Qur'an sehemu nyingi sana Allah subhanahu wa ta'ala anapiga mifano ili watu wapate kuelewa. Anasema kamathal alghaith alkathir, mfano wake ni kama vile mvua iliyokuwa nyingi, mvua ambayo aswaba ardhan, imesibu ardhi fulani, imenyesha katika ardhi fulani. Fakana minha naqiya qabilat alma faambatat alkala wal'ushba alkathir, ikawa katika mvua hiyo na katika ardhi hiyo naqiyatan, kuna usafi, usafi ambao qabilat alma, ardhi ikawa imekubali maji, ardhi ikawa imekubali maji. Faambatatil kala, ikawa imeotesha alkala ni mimea, walushub na nyasi, alkathiri zilizokuwa nyingi. Ardhi yenye rutuba ikinyeshewa na mvua inaotesha mimea mbalimbali, inaotesha nyasi zilizokuwa nyingi, ardhi inakuwa ya kijani. Wakana minha, na ikawa katika hiyo ardhi na hiyo mvua, ajadiba, ikawa imesibu katika sehemu kame, ikawa imesibu katika sehemu iliyokuwa kame, sehemu ambayo amsakatil ma, inazuia maji tu, haioteshi mmea na wala haitoi nyasi, lakini amsakatil ma ni yenye kuyazuia maji, kwa maana maji yatatuama. Fanafaa Allahu bihi nnas, watu wakawa wamefaidika na maji hayo, watu wakawa wamefaidika na maji hayo. Fasharibu, wakanywa, wasaqau, na wakamwagilia mimea yao, wazarau, na wakawa wamelima kwa sababu ya maji hayo ambayo yametuama katika ardhi fulani. Hii ni aina ya pili ya ardhi ambayo anahitaja Mtume alayhi salatu wassalam. Ardhi imenyeshewa mvua lakini haioteshi mimea, ikawa ni yenye kuzuia maji. Maji hayo wakafaidika wanadamu katika kunywa, kumwagilia mimea yao na kilimo mbalimbali. Wa asaba minha taifatan ukhra, na ikawa mesibu mvua hiyo kundi lingine, innama hiya qi'anu la tumsiku ma, ikawa imesibu mvua hiyo sehemu nyingine, sehemu nyingine katika ardhi, innama hiya qi'anu, sehemu ambayo ni qi'anu, ardhi ambayo la tumsiku ma, haizuii maji, wala tumbitu kala, na wala haioteshi mimea na nyasi. Mujarradi wa mvua kunyesha tu, maji yakawa yamepotea ardhini, watu wakawa hawajafaidika kwa maji hayo, na vile vile mimea ya ardhi hiyo ikawa haijafaidika na maji hayo. Fadhalika mathalu man faquha fi dinillah, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, huo ni mfano man faqaha fi dinillah, wa yule mwenye kupata fiqhi, mwenye kupata ufahamu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanafa'ahu ma ba'athani Allahu bihi, na akanufaishwa na yale ambayo amenituma kwayo Allah subhanahu wa ta'ala, na akanufaika na yale ambayo ba'athani Allahu bihi, amenituma kwayo Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'alima, akawa amejifunza mtu, wa allama, na akawa amewafundisha wengine. Fa'alima, akawa amesoma, amejifunza, akapata nasibu katika yale ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wa allama, na akawafundisha wengine. Wa mathalu man lam yarfa bidhalika ra'san, na hiyo ardhi hiyo ambayo tulipiga mfano hapo kabla. Wa mathalu man lam yarfa bidhalika ra'san, mfano wa yule ambaye hakuinua kichwa katika hilo. Walam yaqbal huda Allah, akawa hajakubali mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi ursiltu bihi, ambao nimetumwa kwa sababu yake. Huyu wa kwanza ni kama vile ile ardhi ya kwanza ambayo imekubali mvua ikaotesha mimea na ardhi ikamea, watu wakafaidika na mvua hiyo pamoja na mazao yake. Huyu ndio ni sawasawa na huyu wa kwanza ambaye amejifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, akanufaika na yale ambayo amekuja Mtume alayhi salatu wassalam na akawafundisha wengine. Na huyu wa pili yeye akawa lam yarfa bidhalika ra'san wa lam yaqbal huda Allah alladhi ursiltu bihi, au kama qala alayhi salatu wassalam, yeye akawa hajainua kichwa hata kidogo katika yale ambayo ametumwa Mtume sallallahu alayhi na wala hakukubali mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi hii Mtume alayhi salatu wassalam amepiga mfano wa makundi matatu ya ardhi, ambayo makundi haya matatu yanaakisi maisha ya wanadamu katika kupokea mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ardhi ya kwanza ni kauli yake aliposema, fakana minha naqiya qabilat alma faambatat alkala walushba alkathir, ardhi ambayo ni safi, imekubali maji, ikaotesha mimea, nyasi zilizokuwa nyingi kabisa. Kwa maana ni ardhi inayofaidika na watu, watu wanafaidika na ardhi hiyo. Ardhi ya pili akasema, wakana minha ajadiba amsakatil ma, kwa maana la tumbitul kala wal ushub, ni ardhi ambayo haioteshi mimea wala haioteshi nyasi, walakinaha tumsikul ma, lakini ni ardhi ambayo inapokea maji na kuyahifadhi. Fayabqa ala dhahriha muddatan, maji ambayo yanabaki juu ya ardhi yake kwa muda fulani. Fanafaa Allahu bihi nnas, Allah akawanufaisha watu kupitia maji hayo. Fasharibu wasaqau wazarau, na vile vile wakanywa mimea katika maji hayo, wakanywa wanyama katika maji hayo. Fakullu yastafidu minhu, kila mtu akawa amefaidika na hiyo ardhi. Na ya tatu ile ambayo amesema aswaba minha taifatan ukhra inma hiya qi'anu la tumsiku ma'an wala tumbitu kala, ardhi ambayo haizuii maji na wala haioteshi mimea. Fala tukhriju hadhihi al-ardu kala wala ushban wala tumsiku al-ma hatta yastafida minhu an-nasu bal yadhhabu fi batini al-ard, ni ardhi ambayo inameza maji yake. Katika hii mifano miwili ya mwanzo, Mtume alayhi salatu wassalam amepigia mfano ya wanawachuoni. Mtume alayhi salatu wassalam amepiga mfano wa wanawachuoni. Wanawachuoni ni watu ambao watu wanafaidika nao pamoja na tofauti zao, watu wanafaidika nao. Ama hawa wa kwanza ni wale ulama ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa upeo mkubwa katika elimu.
Wakawa ni wenye kuhifadhi sehemu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakawa wanawafundisha wengine. Kwa hiyo wakafaidika wao, lakini pia wakawafaidisha watu wengine. Lakini kuna hili kundi la pili, ambalo hili kundi la pili ndio kundi la ardhi ambayo inazuia maji lakini haioteshi mimea. Ni lile kundi la wale ambao Mtume alayhi salatu wassalam amelitaja katika hadithi nyingine, akasema anaweza akabeba ufahamu mtu au hadithi katika dini, mtu ambaye akawa ameifikisha kwa aliyokuwa mjuzi zaidi yake. Kwa maana hiyo uwezo wa kubeba anao, lakini sio mtu aliyesoma, sio mtu aliyezama katika elimu, lakini ana ufahamu wa hadithi, amehifadhi hadithi, amehifadhi Qur'an, anaweza akawafundisha wengine. Kwa mfano wake huu ni ardhi ambayo inazuia maji, wanafaidika watu wengine katika wakati ambao ardhi hiyo inafaidika kidogo sana na hayo maji. Na hawa watu pia wapo katika kundi la ulama, hasa katika zama za riwaya. Unakuta mwanachuoni hadithi nyingi zimepokelewa kwake, lakini je, yeye ni katika mafuqaha, ni katika wasomi wale ambao wanazingatiwa ni katika fuqaha wa immatil muslimin? Unakuta hayupo katika kundi hilo, lakini hadithi nyingi zimepitia kwake. Kwa ni sawa sana ardhi ambayo inazuia maji, wanafaidika watu, lakini yenyewe inafaidika kidogo, kwa maana kwamba ufahamu wake katika dini ni mdogo. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, nadhara Allahu mra'an sami'a minna hadithan fahafidhahu hatta yuballigha. Anasema Allah ung'arishe uso wa mtu ambaye alisikia kwetu sisi hadithi akaihifadhi mpaka akaifikisha. Amehifadhi vile vile alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, akaifikisha kwa wengine, watu pia wakafaidika. Farubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu, wakati mwingine anaweza ikawa mbeba elimu akaifikisha kwa mtu ambaye ni afqahu minhu, ni mjuzi kuliko yeye. Wa rubba hamil fiqhin laysa bifaqih, kasema na wakati mwingine anaweza kawa aliyebeba elimu laysa bifaqih, sio katika wasomi. Umehifadhi Qur'ani, lakini je, unajua maana zake? Kwa hiyo umebeba fiqhi, umebeba ufahamu katika dini, lakini anta lasta bifaqih, wewe sio faqih. Fadhalika mathalu man faqaha fi dinillah, huo ndio mfano yule ambaye amefaidika na kusoma katika dini ya Allah. Wanafa'ahu ma ba'athani Allahu bihi fa'alima wa 'allam, au kama qala alayhi salatu wassalam. Haya ni makundi mawili ya wanaochuoni. Ama kundi la mwisho ni kundi la wale ambao hawajafaidika na chochote katika utume wa Mtume alayhi salatu wassalam, hawajahifadhi elimu ya mtume kwa ajili ya watu wengine, wala hawajafaidika wao, ikawa ni hasara juu ya hasara, na hawa ni makafiri, waliyadhu billah. Tunaendelea kwenye kitabu. Sheikh anasema fandhuru hadha alhaditha wa'tabir bihi, hebu tizama hii hadithi na uizingatie mifano aliyoipiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa ibratun liulil absar, hiyo hadithi ni ibra, ni mazingatio kwa watu wenye uoni, kwa watu wenye mtazamo wa mbali, wenye kuzingatia mambo. Fa innaka idha amna'ta an-nadhara fihi, asema hakika wewe ikiwa utatuliza macho yako ndani ya hadithi hii, ukalituliza jicho lako katika hadithi hii, raaitahu yahtawi ala ma lam yattasi, utaikuta hadithi imejumuisha, yahtawi imekusanya na kujumuisha, ala ma lam yattasi lahu almujalladat alkibar, utaikuta hadithi imekusanya na kujumuisha mambo ambayo lam yattasi lahu almujalladat alkibar, mambo ambayo haikuweza kuenea na kufikia mambo hayo mijalladi iliyokuwa mikubwa, mijalladi ya vitabu haijafikia upeo wa yale ambayo ameyamaanisha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii pamoja na ufupi wake. Anasema wal maqsudu huna, na makusudio hapa katika hadithi, anna almathalaini alawwalain, hakika mifano miwili ya mwanzo, Liman qabila huda Allah, ni kwa yule ambaye amekubali mwongozo, uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi hadhihi alkalima asluhu, mwongozo ambao neno hili la tauhidi ndio asili yake. Mwongozo ambao neno hili la tauhidi ndio asili yake. Wa in kanu ala darajatain mutafawitatain, hata kama wapo katika daraja mbili zenye kutofautiana, mutafawitatain, ni kutofautiana, lakini wote hawa wamekubali mwongozo na uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mathalu thalith, ama mfano wa tatu, liman lam yarfa bidhalika ra'san, ni kwa yule ambaye hajainua kichwa katika hayo, katika mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala, walam yaqbalah, na akawa hajakubaliana na Uislamu, falam yantafi huwa, akawa hajanufaika yeye kwanza, walam yanfa ghaira, na akawa hajamnufaisha mwingine. Bal huwa dararun mahdhun, bali ni madhara matupu, ni madhara matupu ambayo hayana faida ndani yake wala hayana uzuri ndani yake. Bal huwa dararun mahdhun ala nafsihi wala ghairihi, ni madhara matupu ambayo yako juu ya nafsi yake, lakini pia ala ghairihi, yako juu ya nafsi za watu wengine. Naam, hili lilikuwa ni sharti la tatu. Tunaendelea na sharti la nne. Naam, arabiu, sharti la nne, alinqiyadu. Alinqiyadu limaanaha. Alinqiyadu maana yake ni kunyenyekea kwa maana yake, kunyenyekea maana ya la ilaha illa Allah. Almunafi litarki alamal, ambako kuna kinzana na kuacha kufanyia kazi, bimuqtadaha, kuacha kufanyia kazi muktadha wa la ilaha illa Allah. Qala Allah ta'ala, amesema Allah mtukufu. Hii ni dalili ya hili sharti la nne. Waman yuslim wajhahu ila Allah, na mwenye kusalimisha uso wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa muhsinun, wa huwa muhsinun yani wa huwa muwahhidun, ili hali yeye ni mtu wa tauhid, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, basi huyo atakuwa ameshikamana na kamba iliyokuwa madhubuti. Anaweza akajisalimisha kwa Allah akawa anamuomba Allah usiku na mchana, lakini je, ni mtu wa tauhidi? Ni mtu wa tauhidi? Au anamuomba Allah huku amevaa hirizi, anamuomba Allah huku anaenda kwa waganga, anamuomba Allah anaabudu makaburi. Wa huwa muhsinun, ili hali ni mtu wa tauhid, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, basi huyu atakuwa ameshikamana na kamba iliyokuwa madhubuti. Kauli yake aliposema yuslim wajhahu ila Allah, kwa maana yanqadu ni mwenye kunyenyekea, wa yuqbilu ala ta'atihi, na ni mwenye kuelekea juu ya taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ni mwenye kuelekea juu ya taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Aliposema wa huwa muhsinun, imeandikwa hapo kwenye kitabu, ay muwahhidun, ni mwenye kumpwekesha Allah, ni mtu wa tauhid. Faqad istamsaka bil urwati alwuthqa ay bila ilaha illa Allah, atakuwa ameshikamana na kamba iliyokuwa madhubuti ambayo ni la ilaha illa Allah. Fakharaja bidhalika, hivyo akatoka katika hilo, man lam yuslim wajhahu ila Allah, yule ambaye hakuusalimisha uso wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walam yakum muhsinan, na akawa sio muhsin, akawa sio mtu wa tauhid, fa innahu lam yastamsik biha, hakika huyo atakuwa hajashikamana na hiyo kamba madhubuti. Wa huwa almaaniyu biqaulihi ta'ala, ambayo ndiyo iliyomaanishwa almaaniyu kwa maana almaqsud, nayo ndiyo makusudio kauli yake Allah mtukufu aliposema baada dhalika, Waman kafara fala yahzunka kufruh, Allah anasema na yule atakayekufuru basi isikuhuzunishe kufuru yake. Anaambiwa Mtume alayhi salatu wassalam, wenye kukufuru isikuhuzunishe kufuru yake. Ilaina marji'uhum, kwetu sisi ndio marejeo yao. Wafanye watakapofanya, lazima watarudi kwetu sisi, watarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fanunabbiuhum bima amilu, tutawaambia kwa yale waliokuwa wanayafanya katika mazuri yao na katika mabaya yao. Inna Allaha alimun bidhati sudur, hakika Allah ni mjuzi wa yale yaliyomo katika nyoyo za watu. Allah anasema numati'uhum qalila, tunawapa starehe kidogo, tunawastarehesha kidogo. Thumma nadhtarruhum ila adhabin ghalidh, kisha tunawakokota kuelekea katika adhabu iliyokuwa nzito. Tunawakokota kuelekea katika adhabu iliyokuwa nzito. Miongoni mwa mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawatahini watu ni pale mtu anapokuwa katika maasi. Unamwona mtu haswali, anafanya maasi, kama ni pombe anakunywa, anacheza kamari, anakula riba, lakini bado ana maisha mazuri. Kwa watu wasioelewa anaweza kadhani kwamba huyu amependelewa na Allah subhanahu wa ta'ala, bali hiyo ni min a'dhamil maswaibi, ni katika majanga na matatizo yaliyokuwa makubwa mno, kuwa katika neema katika hali ambayo humwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu hiyo inakuwa ni istidraj. Allah subhanahu wa ta'ala anamvuta huyu mwanadamu katika hali ambayo hawezi akatambua yupo katika upotevu mpaka atakufa katika hali hiyo, akakutana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tutawavuta hawa katika hali ambayo hawajifahamu, katika hali ambayo hawajielewi. Na ndio maana wema waliotangulia wao walikuwa hawafurahii jambo la kuwa katika neema siku zote. Alikuwa mmoja wao akikaa muda fulani bila kuumwa, anaituhumu nafsi yake kwamba mimi nimefanya kitu gani? Mbona kama anaenda kuangamia mimi? Yaani nimekaa miezi 4 sijaumwa. Anaona ni jambo ambalo sio jambo la kawaida. Kwa nini? Kwa sababu kudumu katika afya, kudumu katika neema, ahyanan inakuwa ni istidraj. Allah subhanahu wa ta'ala anaipumbaza nafsi yako katika hali ambayo utajiona upo katika usawa, hata kama utakuwa katika maasi mpaka unakufa upo katika hali hiyo. Na wao walikuwa wanafurahia kupita katika changamoto, mitihani, kuumwa. Anaona hii ni sehemu ya kheri kwangu mimi. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamtakia kheri katika maisha yake, ibtalahu, atampa mtihani. Yaani wewe kupata changamoto ima ya maradhi au ya mali na mfano wake, hii ni alama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakutakia kheri wewe, kwa sababu upande mwingine inafuta madhambi yako. Hivyo Allah anasema numati'uhum qalila, tunawastarahesha hao kidogo. Thumma nastaruhum ila adhabin ghalidh, kisha tunawavuta katika adhabu iliyokuwa nzito. Anasema fi al-arba'in, na katika al-arba'in, yani 40 an-nawawiyya, katika 40 an-Nawawi kuna hii hadith anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi. Nasema Mtume alayhi salatu wassalam, hatuamini mmoja wenu mpaka pale atakapokuwa hawahu, matamanio yake, tab'an lima ji'tu bihi, ni yenye kufuata kwa yale niliyokuja nayo. Akifika katika hali hiyo, huyu atakuwa ni mu'min. Walmuradu bil imani huna al-iman al-kamil, imani iliyokamilika. Kwa maana mtu hatokubalika imani yake iliyotimia isiyokuwa na mapungufu ndani yake, hatta yakuna hawahu tab'an lima jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, mpaka pale atakapokuwa yale matamanio yake Ni yenye kufuata na kuendana na yale aliyokuja nayo Mtume alayhi salatu wassalam. Faja'ala sharta fil iman kamal al-inqiyad, Mtume akajalia sharti la imani, sharti la kutimia iman ni al-inqiyadu lima jaa bihi, ni jambo la kunyenyekea na kufuata yale aliyokuja nayo sallallahu alayhi wasallama. Wanafahu amman lam yakun kadhalik, na Mtume akawa amepinga imani kwa yule ambaye hatokuwa katika hali hiyo, yule ambaye atakuwa katika hali tofauti na hiyo, matamanio yake yakawa sio yenye kufuata yale aliyokuja nayo Mtume alayhi salatu wassalam, basi huyu imani yake imekanushwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ma'lumun annahu sallallahu alayhi wasallam lam yaji yad'u ila shay'in qabla hadhihi al-kalima, na kinachofahamika kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye hakuja ni mwenye kulingania kitu chochote kabla ya neno hili, kabla ya neno hili, kabla ya la ilaha illa Allah, hakuja kwa kitu kingine tofauti na hicho. Kwa hiyo aliposema hatuamini mmoja wenu mpaka afuate yale niliyokuja nayo, anamaanisha kwamba mpaka atakapokuwa ni mwenye kunyenyekea la ilaha illa Allah na yale yanayotakiwa na la ilaha illa Allah. Faman lam yanqad bimadululiha limadululiha, yule ambaye hatakuwa ni mwenye kufuata na mwenye kunyenyekea maana ya la ilaha illa Allah, lam yanqad li shay'in, basi huyo atakuwa hajanyenyekea mimma jaa bihi rasulu sallallahu alayhi wasallam, kwa yale ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, hili lilikuwa ni sharti la nne katika masharti ya la ilaha illa Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.